Hi guys, saseni mkoje? Si tuko poa, mnaendeleaje? It's the Sengech family here. Welcome to our YouTube channel. Subscribe, like and share. Today tunataka tu prank MC JML. Tunataka tu prank mtu. Nataka tu prank mtu leo. Niko na simu yake hapa na ninataka unajua ni MC. Anakuwa na shughuli mingi mingi. Anaongeanga na watu wengi. Sasa leo nataka ni mprank. Nimwambie nimeona message ya msichana hapa.
Oh my God! Wow! It's about to go down.
Nimwambie nimeona msichana fulani anaitwa Fei. Anaitwa Fei. Nimeona message wanaongea naye. But si ukweli. Ni kumprank. Msisahau hiyo. Welcome, subscribe, like and share. Sengech family. Na come, wacha nione ako kwa ofisi. Ako kwa ofisi huku, wacha nimuone.
Sasa iko wapi food by the way? Unajua nimechoka, nimefanya kazi huko na ndio imefika masaa sasa. Nataka kwanza leo kazi imeshika sana. Na mimi nataka niharakishe, alafu ndakuwa narudi job kiasi kwa sababu sasa masaa za kazi nazo zimenikamata sana. So food, chakula. Nimepika lunch by the way.
Leo hakuna lunch kwa hii nyumba.
Kwa nini?
It's about to go down.
Unamaanisha nini by the way? Na unajua mimi nakuanga na masaa kidogo sana za life sometimes. Unajua sasa zile unafanya fanya kazi tunachokanga sana, so at least ukiwa umenipatia chakula ndio nimefurahi. Na umekasirika nini by the way?
Kuna msichana nimeona hapa message yake anaitwa Fei. Ni nani huyo?
Ati nani?
Fei.
Anasema nini?
Enda kwa huyo Fei ukule lunch huko. Si ndio wa maana? Mpaka unamwambia umemiss client, alafu unaniambia unaongeanga na maclient. Au ndio maclient? Nini umemute? Au ndio maclient?
Huyo Fei alikuwa anasema mimi nimemumiss. Labda imekuwa muda mrefu hatujakutana kwa sababu ya mambo ya kazi. Lakini sasa ukinianza kuniambia
Kazi unaambia msichana, unaambia client umemumiss. Unaambia client umemumiss aje?
si labda nimemumiss, imekuwa muda mrefu sijamuona.
Mnamisiana na and you have the guts to tell me umemumiss.
Amesema nini hapa kwa simu? Amesema nini kwa simu? Anasema nini kwa simu?
Wewe acha kwa si wewe ndio unajua yenye mumeongea naye. Ni
Sasa unanilinga na simu.
mimi ndo unaniuliza na wewe ndo unajua yenye mumeongea naye.
Lakini wamama mnatakanga nini saa zingine?
Wamama wametokea wapi sasa hapo? Umeoa wamama wangapi kwa hii nyumba?
Mimi nimeitisha tu mambo ya chakula peke yake tafadhali.
Enda Fei akupe chakula. Enda Fei akupe chakula.
Wewe kwa serious bwana saa zingine. Unajua saa zingine kuanga serious saa zingine. Sasa Fei amefanya nini kwa hii simu? Labda nimemumiss kwa sababu ya siku labda nimemumiss kwa sababu ya siku mingi zenye hatujaonana.
Mnaonana mkiambiana nini na Fei?
Sasa si mtu labda sasa una making vitu zingine, unachukulianga vitu zingine very serious saa zingine by the way. Usichukuliange vitu serious saa zingine zenye unapata kwa simu.
Zenye napata kwa simu. Hamujaonana, mko na siku mingi hamujaonana. Hivyo ndo unaweza ni face uniambie. Hata uyuko apologetic, unaongea tu.
Sijaona hiyo message ilikuwa inasema nini na ilikuwa inaongelea kuhusu nini, kwa sababu mara zingine wakati mwingine kwa simu unaweza kuwa labda mtu unajua, labda sasa tuseme kama ni client mwenye nilifanya na yeye kazi muda mrefu,
Acha kuniambia hujaona client umefanya kazi naye muda mrefu aje, na we ni MC. Unaenda kwa MC unamalizana na client hapo hapo, mna communicate nini na bibi ya wenyewe? Juu mimi najua ladies, juu mimi najua ladies wenye wangu unaongea nao ni mabibi za watu wenye unaenda kwa MC sherehe yao.
so umeona ni bibi ya wenyewe. Ukweli.
So unaniambiaje hapo una miss bibi ya mtu ati mjaonana muda mrefu? Mnaonana mkiambiana nini na sasa umeshafanya kazi yake umemaliza.
Okay, kwa hiyo conversation tuliendelea kusema nini? Iliendeleaje? Ikasema nini? Kuna mahali tumepanga tukutane.
Si wewe mwenyewe ndio umesema hapa mnataka kwenda kukutana, umekaa muda mrefu hamjakutana. Wewe mwenyewe
Sasa hakuna lunch kwa hii nyumba leo.
enda Fei akupikie. Hata kama iko siwezi kupea.
What? Bro, what are you talking about, man?
Sasa unasema mambo na Fei, Fei, Fei. Nimekuambia mimi nakuanga na ma clients. And most of the people wenye mimi nakutananga nao wote wanakuanga ma clients. Sasa
Na nimewahi kuwa na shida na clients wako? Mimi nimewahi kuwa na shida.
Sasa unajua eh?
Lakini ikifika extreme ya wewe kuchat na wasichana kwa simu, ikifika hii extreme imeenda mpaka unaanza kuchat nao, alafu uko na guts za kukaa hapa kuniambia umekaa siku nyingi bila kukutana naye.
Na sasa
Unaenda kukutana naye mkiambiana nini?
hiyo kwa hiyo conversation si alisema sasa, si ndio? Nikamwambia poa sana.
So kumbe unajua, alafu ulikuwa unaniuliza hapa hivi, alafu ulikuwa unaniuliza
So usikize kwanza, nikamwambia poa sana. Ah, akaniambia yeye ndiye alisema nimekumisi, mimi ndio nimwambia nimekumisi.
wewe.
Sasa unajua alisema, nikamwambia oh, nimekumisi, imekuwa muda mrefu hatujaonana.
So kumbe unajua, alafu ulikuwa unaniambia hujaona hizo message.
Si usikize kwanza. Sasa si ndio sasa hiyo sasa. Sasa wakati nilikuwa namwambia nimekumisi, imekuwa muda mrefu hatujaonana, ilikuwa ni maybe alikuwa sasa, si unaona conversation ikaendelea ikasema nini? Tupange tukutane. Sasa ilikuwa ni twende tukutane, aniambie mambo na sherehe. Umeelewa?
Ndio kama hata ni sherehe, mimi sina shida na sherehe, but mbona uambie bibi ya mtu umemiss?
Kwani kuambia mtu mmiss? Okay, mimi siwezi kukumiss.
Mimi ni bibi yako, hiyo ni normal. Lakini uende uambiane huko, uambie another lady umemiss. Unamumisia nini?
So sasa are you trying to dictate kazi yangu vile naifanya, vile sasa inafaa niongee na clients, inafaa unajua client lazima umuongeleshe vizuri.
Unaongea na client.
Client lazima umuongeleshe vizuri.
Mi sina shida ukiongea na client umwambie venye unamwambia, lakini unafika extreme unaambia hata kama ni mzee yake aone hiyo message penye yako. Mwanaume mwingine anaambia bibi yake "I've missed you", ataelewa?
Ataelewa.
So mimi nichukue simu yangu nianze kuchat na wanaume kwa niambie wamenimiss, utaelewa?
Hapana.
Haya, so chunga venye unaongea.
Sasa hiyo ndio imeleta historia yote.
Weka unasikia kukula, enda kwa Fei akupe chakula, uache kunisumbua sumbua hapa.
Ah, we bana, sasa wife kweli jamani, babe kweli jamani, jamani tu kabisa.
It's about to go down.
Jamani babe. Sasa hakuna chakula kwa hii nyumba leo kwa sababu ya Fei.
Eh, enda Fei akupe, si umemiss, enda akupe chakula, mkimaliza kumisiana urudi.
Aki mimi sijamiss Fei bana. Mimi sijamiss Fei. Sikiza, mimi sijamiss Fei. Fei tulikuwa tunaongelea mambo na biashara. Lakini babe kweli haifai unakuwa haifai una na ulitoa wapi simu yangu?
Biashara gani yenye inaenda extreme mpaka unamwambia umemiss?
Umetoa wapi simu yangu?
Kwani sina right ya kushika simu yako? Sina right ya kushika simu yako?
Mimi nashikanga simu yako.
Na si unashikanga, si simu yangu ndio ile mpaka hata wewe mwenyewe ndio umeweka kwa moto.
Ona vile umekaa na umeangalia upande ule.
Unataka nikuangalie ndio unisaidie na nini?
Sasa usiukae tu vizuri.
Sasa kama una miss Fei, mimi unataka nikuangalie ndio unisaidie na nini?
Fanya hivi. Umetoa wapi simu yangu?
Ndio hii simu yako, chukua.
Ah, kwa serious saa zingine, kwa serious saa zingine utanilinga na simu na simu ya kazi. Sasa fanya hivi.
Hii simu ya kazi yenye inaongea na wanawake ya watu. Unaniambia sijui simu ya kazi.
So are you trying to say that nisiwahi ongea na maclient sasa? Hmm?
Hebu achana mimi.
Ah, babe pole. Babe pole. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Usikuwa unaingia kwa hii simu. Kwa sababu ukiingia kwa hii simu saa zingine maybe unaweza pata vitu ambazo ni za kazi. Na wewe unajua mimi ni mtu mwenye nakuanga very busy. Nakuanga na my events. Labda nimealikwa event kwenda kuimba mahali fulani. Labda nimealikwa event kwenda ku MC mahali fulani. You should trust me with my phone. Isikuwe kila wakati unaingia kwa simu unaangalia naongea na nani, nafanya kitu gani. Na mimi nimekupea right yako na simu yako. Mimi siingiangi kwa simu yako. Hmm? Kwani hayuko safe na mimi?
Ndakuwaje safe na mtu mwenye anaambia mwanamke mwingine nimekumiss? Ndakuwaje safe na huyu mtu? Wewe si umesema unasikia njaa. Enda ukule kwa Fei. Hata nani anajua uko penye umetoka, maybe ulikuwa unaongea naye kwa hiyo simu nyingine. Ndio kuja hapo niambia hapa hivi.
Nimekuwa job. Nimekuwa job. Hmm?
Sasa job yako ni kwenda kuambia Fei venye umemiss. Si umekuwa na maybe umeenda kuongea naye kwa hiyo simu nyingine.
Yaani huyu Faith ndiye amekuletea shida kwa hii nyumba. Lakini pole babe, pole.
Ah, wacha kunishika shika.
Ah, pole, pole, pole babe, pole babe, pole babe. Cheki, cheki. Kwa mzuri. Kwa mzuri. Na uni understand.
Nikuwa mzuri kukupata ukiongea na mwanamke mwingine, nikuwa mzuri.
Ni understand. Jifunze kuni understand sometimes. Jifunze kuni understand sometimes. Eh?
Ni kuunderstand.
Jifunze kuni understand sometimes. Eh. Jifunze kuni understand sometimes kwamba saa zingine simu saa zingine hainanga mambo na privacy na simu saa zingine okay, kama okay, sasa okay, tuseme kama client tumekaa muda mrefu hatujaonana na tunataka tuongee na huyu client, tutafanyaje?
Unamwambia ni muda mrefu, mbona umenyamaza? Sikumwambia I've missed you. So unamwambia ile kazi yenye tulikuwa tunaongea umeenda sana, mbona umenyamaza hivyo? Mbona uende kwa extent ya kuambia mwanamke wa mtu umemiss?
Sawa, pole babe. Lakini sasa hata we nawe. So tuseme mimi sasa wewe hata we nawe nikikupata kama umeongelesha mtu, hata kama umeambia mtu nimekumisi, nitakupata na makosa, si ndio?
Usiniambie hata mimi naye. Mimi
Nitakupata na makosa.
naambianga nani nimemiss?
Si unaweza ambia hata cousin brother wako, si unaweza ambia brother wako?
Na wewe kuna ndugu yangu umjui?
Hmm? Ai, mimi najuaje watu wa kwenyu wote? Macousins wako nyinyi mko wengi kwenyu. So mimi siwezi jua kila mtu, kila mtu, kila mtu by name and by everything. So siwezi jua kila mtu na siwezi jua mwenye unaongelesha kwa simu yako. I can't know. Kwani lazima nikuwe najua kila mtu mwenye unaongelesha kwa simu yako? Na wewe lazima ukuwe unajua kila mtu mwenye mimi naongelesha kwa simu yangu. I'm a busy person by the way and you know that.
Lazima nijue na lazima ujue ninaongea na kwa simu yangu.
Okay, inaeleweka, inaeleweka, inaeleweka.
Privacy ni ya nini? Ni nini unaficha kwa hii simu yenye unataka ikuwe privacy?
Hakuna kitu naficha kwa hii simu. Hakuna kitu naficha kwa hii simu. Hmm? Lakini usikue uniallow niongee na watu yangu. Unaona? Lakini okay, nimekubali hiyo makosa ambayo nimesema nimekumisi. Lakini haifai tunaficha vitu fulani kwa simu ama namna gani?
Na mimi na wewe nani ameficha?
Eh?
Kati ya mimi na wewe nani ameficha ma messages?
Mimi sijaficha anything. Hata ukiangalia kwa hii simu ni how many chats mimi naongea nao. Mimi ni celeb. Niko na watu wengi hapa kwa hii simu.
Sasa unaletea nani uselebu yako kwa hii nyumba? Wewe ni celeb kwa watu wengine huko. Ukifika hapo ni Baba Blessing.
Wa. Sasa hapa ukiangalia hapa kwa hii contacts unaona ni watu wangapi? WhatsApp contacts peke yake zaidi ya watu 5,000. Surely.
So unatakaje?
Chakula. Unataka nikuletee chakula, asante. Nimeshukuru.
Nimekuambia nini? Nimekuambia nini?
By the way, kwako serious by the way.
Nimekuambia nini?
Hii mambo yote imetokea wapi kwanza? Ah, fanya hivi kwako serious.
Nimekuambia nini?
Hii mambo yote imetokea wapi? Mambo na lunch.
Sasa kati ya mimi na nani anastahili ya jam kwa hii nyumba?
Sasa hii mambo yote imetokea wapi?
Kati ya mimi na nani anastahili ya jam kwa hii nyumba?
Sasa si unajua mimi nimekuwa job, inafaa nikikuja hapa hivi, nakuja kuili at least hata umeprepare yako lunch. Sasa hii ni saa 8. Sasa hii ni saa 8. Inafaa na report job saa 9.
Nimekwambia enda kwa Fei.
Faith sasa ametokea wapi kwa hii story yote kweli? Why are you making a scandal on something very small? Hmm?
Small.
By the way, mbona una make issues kwa kitu ni?
Small.
Pole, lakini si nimeomba msamaha.
Unaona hata venye hata uregret.
Hmm?
Sikia msamaha yako venye inakuja.
Pole babe.
Pole, nimeomba msamaha.
Pole babe, pole babe, pole babe. Pole. Lakini sikufanya hii mambo yote kama najua. Sikufanya mambo hii yote. Na sikujua kwamba hiyo conversation itakuja kukuwa a very big issue. Hmm? Sikujua. Lakini chenye inanishangaza ni wewe kwenda extreme mpaka kwenda kwa WhatsApp yangu. Kwanza kupitia kwa conversation.
Ati kwenda kwa WhatsApp yako.
Kupitia kwa conversation. Mimi naingianga kwa WhatsApp yako. Ushainipata nimeingia kwa WhatsApp yako?
Au ingiangi?
One time, one time.
Au ingiangi?
Labda kama umeniambia niangalie simu, niangalie kwa WhatsApp group ya family kuna nini huko. Lakini mimi siingiange kwa nini yako. I don't.
Na ukiingia kwa WhatsApp group ya family, hizo zingine ndajua kama unaenda kuchokora chokora huko.
Sinanga shughuli na kuamini. Wewe unaniamini?
Si mimi nakuamini, ndio maana nimeshika hii simu yako hivi naenda kwa simu napata ma message za wanawake.
Ah, wewe uniamini, wewe uniamini. Kwa sababu kama ungekuwa unaniamini haungeenda hiyo extreme. Haungeenda hiyo extreme. Hmm? Ulikuwa unafanya nini kwa WhatsApp?
Kwani WhatsApp iko na nini? Ama iko na messages zingine mingi?
Hakuna. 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 But hiyo kuenda extreme ni kumaanisha kuna au niamini kwa hii nyumba. Au niamini kwa hii nyumba. Unaniamini kwa hii nyumba?
Shika simu yako.
Pole. Pole. Pole na akiwalami sijui kabisa ni nini inaendelea, sijui. Kwa nini anafanya vitu yote kama hizi? Sielewi kabisa. Unapangaje? Chakula? Hey. Unapangaje? Unapangaje?
It's about to go down.
Ati nimepangaje? Enda kwa Fei akupe chakula. So umemiss Fei. Mimi mwisho kuniambia kwa hii nyumba umenimiss ni mwaka gani? Lakini Fei anaambiwa amemisiwa.
Historia yako ni too much.
Enda Fei.
Oh, sasa umepangaje? Unanipatia chakula hapa?
Mimi sikupei chakula kwa hii nyumba.
Mimi niende kazi.
Wewe enda. Do I care? Acha pia mimi nianze kutafuta watu wa kuambia venye nimewamiss. So unajua kuambia watu umewamiss, pia mimi naenda kuambiana huko nje venye nimewamiss.
Wa? Sawa tu. Haya, sawa. Sawa, lakini hiyo si fair. Huwezi fanyia mtu namna hiyo. Huwezi fanyia mtu namna hiyo. Huwezi kuwa unatesa mtu namna hiyo. Mtu ametoka kazi, unakuja unatesa mtu, haupatii mtu chakula, mtu amechoka. Unajua lazima mtu akuje nyumbani, akuje akula hapa nyumbani. Unatesa tesa tu mtu.
Au kupitia kwa Fei?
Lakini kwako serious by the way. Kuwa tu serious kabisa, kuwa tu serious kabisa.
Au kupitia kwa Fei?
Hata ukiangalia hapa the last conversation tulichat na huyo Fei ni lini? The last time tulichat na huyo Fei ilikuwa lini? Ilikuwa lini? Si ujibu, the last time tulichat na huyo Fei, ukiangalia kwa hii conversation ilikuwa lini? Ilikuwa lini?
Leo ni siku gani?
Huh?
Leo ni siku gani?
Leo. Leo ni tarehe 10.
Mimi sijauliza tarehe, nimeuliza leo ni siku gani?
Leo ni tarehe 10. Tuesday.
Na si ndio hii message inasema mliongea mwisho nini? Monday last week.
So Monday last week na leo Tuesday imeingiliania wapi?
So wewe unaona kwako si mbali.
We. Mimi hata nimechoka na vitu zingine. Nimechoka na vitu zingine. Ilikuwa ni story ya kazi. Hautaki tufanye kazi hapa tupate pesa kwa hiyo nyumba?
Hiyo ndio kutafuta.
Wewe unajua my line of business ni gani? My line of business ni gani?
Hivyo ndio kutafuta pesa.
My line of business ni gani?
Hiyo ndio kutafuta pesa. Hivyo ndio kutafuta pesa.
Na mbona unacheka?
Si ni venye unanifurahisha? Ati hutaki nitafute pesa hivyo? Ama wewe ni mtu wa mashuga mami?
Wewe umeona wewe ni sugar mami?
Na sasa mbona unaniambia pia ati ndio kutafuta pesa? Unatafutaje pesa kwa mwanamke?
Wa! Hey, hata mimi nachoka.
Unatafutaje pesa kwa mwanamke?
We. Inafaa ni report kazi jamani.
Si uende.
Hautanipatia chakula kwa nyumba?
Hey, try me.
Ah, sawa basi. Haya sawa.
Try me, try me.
Sawa, sawa. Sawa.
Kuja, kuja babe, ni prank.
Kuanga serious. Kuanga serious. By the way. Ah, makamera umeficha wapi? Makamera umeficha wapi? Ah. By the way, kuanga serious by the way. Ah, lakini hiyo si fair.
Fair. Mambo ya kuniwekea kama kamera na kuniambia mambo na ati sijui unaniprank mambo na mafei guys. Guys, mimi nakuanga mtu wa kazi guys. Mimi ni mtu nachapaka kazi. Na sasa hizi story zote zenye ananiprank na kuniambia ati mambo na sijui Fei ama sijui nani.
Aseme amepatwa.
Amenipangia, amenipangia.
Akubali amepatwa.
Amenipangia, amenipangia.
Hebu kubali umepatwa.
Ah, babe, babe jamani. Na hii makamera uliset saa ngapi?
Hebu kubali umepatwa.
Hizi vitu zote ulipanga saa ngapi?
Akubali kwanza ndo tuseme tuliset kamera saa ngapi. Hebu kubali umepatwa.
Eh, umenipata lakini.
Team Triza.
Ati Msengech manze.
Team Triza, hebu mlike, mshare, subscribe.
Manze, manze, manze cheki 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 Team Sengech, Team Sengech.
Tumepata mtu, si amekubali amepatwa.
Munifight yange saa zingine. Hizi story na mnajua mimi ni MC. Sasa ananichomea picha huku nje na baba na wafei.
Hakuna
Sasa akina Fei hutaka unipatie kazi? Hautaki akina Fei wanipatie kazi.
kazi itakuja, si ndio?
Hautaki.
Watu wetu, kazi lazima ikam.
Sasa hii story yote. Guys, na hii maneno ya prank mpunguze kidogo. Juu sasa eh?
Ndio tunaanza, ndio tunaanza. Team Sengech, si mmelala? Ndio tunaanza.
Ah, tutakupata pia, tutampata, si ndio?
Ndio tunaanza.
Eh, na mia yangu itakuwa moto.
Moto wapi?
Eh, itakuwa moto.
Na ulikuwa unataka kulia hapa juu ya chakula.
Sasa unajua mimi napenda chakula. Si unajua mimi napenda chakula. Guys, mimi napenda chakula. Unaona? Na najuanga masaa zangu. Eh, haipitangi saa 7. Lakini leo ilikuwa saa 8. Na sasa mimi ninakuja na nimengoja chakula kwa ofisi, nimengoja chakula kwa ofisi, sioni chakula inakam. So nikaona wacha nikuje niulizie chakula. Sasa mimi nakuja kuulizia chakula naanza kuambia mambo ya Fei guys. Si mbona ona cheki, cheki guys. Eh?
Huyo Fei exist, hata tujui Fei ni nani.
Cheki guys. Fanyeni hivi. Kama mnaona hii video imekuwa poa. Eh? Kama amenifanyia poa kuni prank. Manze, mna comment hapo, wa comment nini? Kama umeweza, si ndio?
Kama nimeweza.
Eh, lakini Team Sengech tutampata.
Hakuna kunipata, mtanipata.
Huyu mambo ya Team Triza hizi.
Team Triza, Team Triza msiniangushe. Tupate mtu next time.
Huyu, chako inakaa. Eh, na usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Sijapenda guys, sijapenda guys, sijapenda guys. Okay, kama umependa hii video, wafanye nini?
Wala mulike, mshare na msubscribe.
Lakini tanipata.
Bye. Mwah, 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 mwah. We love you.
Ah, mnakubali wife yangu anawakisi wewe. Cheki, like the video, subscribe
Bye. And share.
and share guys. Tunataka hizo mashares. Na tutakuwa tuna big up wale watu ambao wana comment, wana like, and then na wale wenye tutakuwa tunawapea ma shout out on the next video ambayo itakuwa na come through. So sawa, keep it locked here. More things coming, lakini mambo ya pranks mimi sipendi.
Lazima, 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 lazima.
Mimi sipendi mambo ya pranks guys. Mimi sipendi mambo ya pranks guys. Ah, tuonaneni guys.
Bye.